Bwana Kisugu, habari yako bwana? Bwana Pasi Milioni, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Kisugu yuko wapi? Yule pale. Meja amehama kutoka Simba kwenda Yanga. Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka, sikiliza.
Nimepata point. Tulia. Nimepata point. Naondoka sasa hapo. Mbona kuwahi tu. Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Umeona linki hiyo? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Utabadilisha uraia, lakini asili yako inabaki pale pale kuwa wewe ni Mtanzania. Na unaweza kuhama kila kitu, lakini asili ndiyo ambayo inayokuweka ama inayokupa wewe thamani kubwa kuelekea kwenye jambo husika. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika. Ingekuwa tuko vitani, tungesema wanaenda JKT, JWTZ, magereza, wale ambao wako trained kwenye masuala ya kivita. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye jambo la kimpira, kila Mtanzania anatakiwa kushiriki kwenye jambo hili. Hakuna shabiki expert, hakuna shabiki mzoefu, hakuna shabiki aliyekuwa bora zaidi ya mwingine. As long as wewe ni Mtanzania, jambo la kesho linakuhusu kwa 100%.